Ambao mradi huu tulianza nao toka mwaka 2020, ulikuwa ni mradi wa miaka 5, lakini toka mwaka wa kwanza mpaka mwaka huu sasa 2024 matokeo makubwa tumeyaona, kwa sababu toka tulipoanza mradi huu tulikuwa na asilimia ndogo sana ya vyoo bora, tulikuwa na asilimia 56, lakini mpaka leo hii ninayoongea tuna asilimia 78 ya vyoo bora. Kwa hiyo mradi huu umesaidia asilimia kubwa sana kupanda kwa vyoo bora, lakini pia sio vyoo bora tu kwamba vimepanda, tunaona hata magonjwa ya kuambukiza yanapungua kwenye mkoa wetu. Tulikuwa na shida sana mkoa wa Shinyanga wakati ule mwanzoni kwa kuwa na magonjwa ya kuhara na kutapika, hususan ugonjwa wa kipindupindu. Lakini kutokana na mradi huu ni vitu vikubwa ambavyo tumeviona vimekuja, mabadiliko ni makubwa zaidi.
Na katika shughuli nzima ya usafi wa mazingira tunajihusisha katika shughuli ya kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo serikali katika kuhamasisha jamii kujenga na kutumia vyoo bora. Na tumeona mafanikio makubwa. Wakati tunaingia kwenye jamii tulijikuta ukisema habari ya choo bora, choo chenye paa, choo chenye kuta, choo kinachosafishika, choo chenye kifaa cha kunawia mikono baada ya kutoka kutumia huduma ya choo, tulijikuta tuna asilimia kama asilimia 2 tu. Lakini sasa hivi tunavyoongea tuna asilimia zaidi ya asilimia 74 ya watu ambao wamejenga vyoo na wanavitumia. Ndani ya jamii tunakuwa na wahudumu wa kujitolea ambao tunawapa mafunzo na baadaye wanafuatilia kaya kwa kaya.
Ni lazima kuwe na mabadiliko chanya kuanzia kwenye ngazi ya kaya. Na kupitia mabalozi ambao mtakuwa mmewaunda, basi kuwe na tathmini pia ya mitaa misafi, vijiji visafi, vitongoji visafi, nyumba safi. Tufanye utambuzi na zile ambazo zinaongoza kwa usafi tuzitambue na tuzipongeze, lakini na zile ambazo zinatuletea changamoto ya uchafu basi na zenyewe zitambuliwe na kila kaya, maana hatuwezi kukaa tukasema kwamba mtu hata kwenye kibaraza cha nyumba yake anashindwa kukisafisha, anangojea watumishi wa serikali waje kusafisha kibaraza chake. Sasa changamoto ninayoiona hapa ni kwamba tunafanya usafi wa mazingira kuwa ni jukumu na sio utamaduni. Tufike wakati usafi wa mazingira uwe ni tamaduni ndani ya mkoa wa Shinyanga, lakini sio jukumu la wakurugenzi, sio jukumu la watendaji pekee kufanya usafi, bali ni utamaduni wa kila mmoja wetu kufanya usafi kuanzia kwenye ngazi ya kaya yake.